Guys, huyu ametuchanganya sote. Mbona wanaume wa Doha mnakaa hivyo? Mtu akusaidie siku moja peke yake tu, alafu uanze kumganda wamtaka kimapenzi. Akikunyima ama akikukataza hiyo nafasi, unamchukia na kumkataa na kukataa mawasiliano na yeye. Mbona? Kwa nini? Iwe. Sasa huyu ametuchanganya sote. Sasa hii well, this is a big question that was brought to me kwa message pale KG Chipande, na nikaulizwa hiyo swali ya kwamba mbona nyinyi wanaume wa Doha mnapenda kuchukia watu ambao mmepatana nao, na I tried to ask this lady mlipatana wapi and how did it happen na mbona imefikia hapo, what was the reason na kitu gani ambacho kilifanya mpaka nyinyi mkakutana. So this lady explained for me the whole scenario ambayo iliyofanya mpaka wawili wakapatana na kitu gani mpaka kimewafanya wakaanza kususiana mpaka kwenye mawasiliano. So this is what happened. Huyu msichana bana alikuwa ameenda moja baadhi ya nitasemaje, nitasema supermarket ambayo ni moja baadhi yani ni kubwa ya supermarket hapa Doha, sitaki kuitaja jina lake. Sasa alipokuwa ameenda pale ile terms ya tafuta tafuta vitu vyake, akaweza kununua some of the clothes, yani kuna nguo fulani pale alipata mwenyewe akanunua. Lakini sasa alipofika pale mahali kwa kulipa counter, alikuwa kuna Wakenya tu baadhi pale. Alipofika pale mahali sasa, ile time yalipa hakuweza kuwa na ile pesa taslimu ambayo angeweza kulipa ile pesa pale, na wengi kuna vijana ambao ni Wakenya ambao sana sana wanasimama kwenye hizi counter pambele wakisaidiana na yule kasha ambaye anachukua pesa, either kumsaidia kupack ile mizigo, kufanya vitu kama hivyo, shughuli ndogo ndogo za pale, na hiyo ndio kazi yao Wakenya. So yule alikuwa ni jamaa ambaye yapaki zile vitu ambao anamsaidia huyu kasha hapa, na huyu kasha alikuwa Muhindi, lakini yule mnunuzi ndio huyu msichana. So yasema aliponunua zile nguo akajipata ya kwamba amepungukiwa na shilingi 40, mwenyewe asema 40 Qatar riyal zilikuwa zimepungua. Wakati akichukua zile vitu ni kama kuna item ambayo ilikuwa mahali ambapo kuna bei kwa ile shell, ile bei yake sio bei kamili ambayo ile nguo inafaa itoke ama inunuliwe. So yeye akaokota akijua ni bei tofauti, alipofika pale akapata ile nguo ni bei tofauti. So after kuwa shalipa akaambiwa kuna 40 riyal ambao anafaa aongezee. Akauliza kwa nini na mimi nimechukua hizi vitu nikipiga calculation, wakati mashell ilikuwa inaonekana nilikuwa nachukua zile bei ambazo kwenye shell na nikapiga calculation nikapata this amount ambayo na suppose kulipa. Msichana aliambiwa madam, hii iko na hivi na hivi, hii bei yake ni hii na hii bei yake ni hii. Ikafika mahali akapata kuna dress yake mwenyewe ambayo ameinunua, akapata ile pesa ambayo alikuwa ameichukulia, kuna pesa zaidi anafaa ailipie. So alipolalamika akaambiwa labda iliwekwa kwenye hiyo shell bahati mbaya na customer mwingine, kitu kama hiyo. So alipokuwa anataka kuiregesha, yule jamaa ambaye yuko pale akamwambia, sister, ni shingapi unadaiwa ama ni shingapi ndio umalize hiyo deni yako ndio uweze kulipa utoke? Akamwambia 40 bob, nataka kuregesha juu ya 40 bob, basi mimi nitakulipia, alafu wewe ukiwa vizuri at your own time utaniregeshea. So unaona, akamlipia ile pesa, na huyu msichana alipokuwa yatoka, yeye mwenyewe msichana kwa roho yake safi mwenyewe asema, akamwomba namba ya simu huyu kijana ili amtafute siku nyingine kama nkuja tena kwa ile supermarket aweze kumregeshea ile pesa yake, kwa sababu 40 riyal hiyo ni pesa nyingi, it's almost 1000 and something, it's almost 40 riyal ni kama 1300 za Kenya, ushaona. So akamwambia nipe namba yako ya simu in case siku yote nikija around nitakufanyia nini, nitakutumia pesa yako ama nitakupa pesa yako, ama hata kama ni kwa M-Pesa nitakuexchangeia nikupe pesa yako. So msichana alipopewa ile namba ya simu, kiukweli alipo namba ya Doha Qatar, of which asingeweza kumtumia ile pesa yake into Kenyan shilling na M-Pesa. Alipofika nyumbani akamvutia huyu kijana jioni, alijua kabisa huyu kijana sahihi amerudi nyumbani, akamvutia akamwambia, mimi ni yule msichana ambaye umenisaidia na shilingi 40 pale mall kwenye ile Super Certain supermarket. Sasa naomba unipe namba yako ya M-Pesa niweze kuregesha zile pesa zako, niko na pesa kwenye M-Pesa. Jamaa alimjibu msichana akamwambia, hakuna haja uniregeshee hiyo pesa, wewe ni rafiki yangu na wewe ni Mkenya mwenzangu, na sioni haja kwamba umekwama mahali nimekusaidia alafu sasa uniregeshee. So msichana alikuwa excited akasema thanks so much, kwa sababu hata hii pesa nilikuwa nifanye kuikopa, sina pesa kwa M-Pesa, lakini nafaa nikope ili nikuregeshee, lakini maada umeniambia hakuna lazima, basi shukran. So ikiendelea vile, ikawa jamaa ikifika jioni amsalimia, how you doing, how have you been, unajua zile.
Sasa msichana yeye akajua huyu ni rafiki tu kama rafiki wa kawaida, na kwa sababu msichana ako na jamaa wake ambaye ana date ndani ya QATAR, huyu jamaa akawa ana yule uchungu yasema huyu msichana ni wangu kwa sababu nilimsaidia, na mimi nilimsaidia kwa sababu nimempenda ama nimemcrushia. So jamaa akawa yaanza kumtumia ma emoji ya love, ma songs za love, amtumia ma quotes ambazo ni za love each and every morning. Ikafika time huyu msichana akamwambia huyu mvulana, hizi message ambazo unanitumia jamaa wangu akiziona zitasumbua. So the guy was like, kumbe uko na jamaa? Akamwambia yes, mi na date sasa hivi mwaka wangu wa pili, I have a man from Kenya, we are dating. Jamaa alisikia uchungu sana in a way that akawa yamtukana huyu msichana na kumwambia I wish I knew, nisingekusaidia wewe, sijui nini. Anamtukana huyu jamaa, anamtukana huyu msichana, I'm sorry. Ikafika time mpaka msichana akamwambia, sasa samahani kaka, ndio maana ile siku nikakwambia nataka nikulipe pesa zako, basi kama hautojali unitumie namba yangu ya M-Pesa nikulipe. Huyu kijana alimwambia hiyo pesa ambayo atakunitumia watumie mayatima huko, alimjibu hivyo, na huyu kijana akamblock huyu msichana kwa sababu yasemaje, hataki hata kumuona sura yake maskini. So this is what happened. Na kiukweli mimi nililaumu huyu kijana after kuniambia msichana, nilimwambia then makosa sio yako dada yangu, makosa ni ya huyu kijana, kwa sababu wewe ulikuwa radhi kumlipa pesa zake, lakini yeye akawa hataki kuchukua zile pesa zake ili ile communication yenu alive, kwa sababu ya minajili yake ambayo yaitaka yeye mwenyewe, na minajili yake ambayo itaka yeye mwenyewe ilikuwa ni mahaba mazito yanayogee kati yenu ambayo yatakuwa yameanzishwa na shilingi 40 taslimu, sawasawa na shilingi 1300 labda 50 za Kenya. So utaona wazi kabisa vile ambavyo kunaenda sasa. Sidhani kama ni sahihi dada yangu kuchanganya wanaume wote wa Gulf mwa Doha na kusema kwamba they have that tendency of helping ladies, alafu baadaye mwisho wa siku malipo yao wanayataka in terms of mapenzi, yani malipo yao wakishakusaidia wanataka uwalipe in terms of mahaba, mapenzi, mahaba te. Japo sio wote, wapo ambao wakishakusaidia watataka uwalipe into cash pesa zao ambao wamekupea, na wako wale ambao they mean business, kama ni kusaidia na kusaidia kama wana uwezo, na kama hawana uwezo wa kukusaidia then they will leave you with the uendelee tu na maisha yako hivyo. So it is what it is. Utaona wanaume wengi sana bwana kula msoto hapa Doha kupata msaada ni ngumu, lakini ukipata mademu ambao wanakula msoto kupata msaada kusaidiwa na Wakenya wenzao ama hata watu wengine tofauti ambao kutoka Kenya wanapata msaada kwa haraka sana. So ladies they are always first, our ladies they are always first to be help ama to get help. So it is what it is. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share the video and make sure that you give all your comment kuhusiana na hili swala.